Kwa nafasi ya Zim na hiyo ndo sehemu ambao Ngome kuna udhaifu. Timu ya Ngome sehemu hiyo kwenye mipira ya kichwa ndo kwenye udhaifu wao, wanakuwa wafanyi maki.
Haya, nafasi nyingine tena kule kwenda kumalizia, amejaa kambani, wanatangulia Land Force.
Hiyo ndo
Yule yule Jafet Gama, the silent killer, na hiyo hapo akipiga kwata la mwendo la mwendo wa pole. Tizama bila ambayo alikwenda kuifanya, akaichukua maridadi sana Kabasele Hamadi akaweka ndani, mlinda mlango ukamteleza mpira ule, akaenda kamalizia kilaini. Jafet Gama akimalizia namna hiyo hapo
kama nilivyokuambia, hawa Nyika sehemu yao yenye nguvu ni pembeni. Na hata hiyo cross ukiangalia
huku ndosha kabisa kule Ismail Mata, mpira utaka kuondoa kwenye eneo la hatari la Ngome, na mwamuzi anajisachi ni foul. Haya, 1 2 3, Hamadi Abdalla, bonge la bao Ahmad Abdallah kwa Land Force. Tizama mpira ambao ulikwenda moja kwa moja, huu hapo. Alitizama mara ya kwanza akaona wapi kuna space. What a finish ya Ahmada Abdalla, 2-0. Namna ambavyo alikwenda kumalizia na kuweka kwenye kamba Ahmada Abdalla, hawajakubali. Kanduru, nafasi adhimu kwa Ngome, ndani kule, imejaa kambani, moja moja, anaingia kambani Patrick Hamis. Namna ambavyo alikwenda kumalizia, tizama. Ulikuwa ukiona alikwenda kuwekewa pasi ile Isa Kanduru, hiyo hapo, akaja akachekesha hivi, ukapotea, lakini ukarejeshwa tena kwenye sehemu sahihi, bao ambalo halina mushkili kabisa.
Goli zuri, goli zuri, goli la mipango. Sabu zilofanyika zinaonekana zinaleta matunda.
Haya, nafasi nyingine tena huko Salum Yahya, lakini anachelewa kule. Haya, akalizua nafasi, kataa kule Fahadi Idrisa, nafasi ambayo Jafet Gama aliipata ile mara baada ya Rashid Ali, nyota imara kwelikweli katika upande wa kiungo. Haya, ngoja tuone kona hii inazungushwa ndani kugonga kutosi, imejaa kambani, yes, weka kambani Frank Nchimbi, super defender Frank Nchimbi, Frank Nchimbi, tizama, aliruka akanyanyuka juu akakaa kama dakika 0 hivi, hiyo hapo akatandika utosi wa maana. Mlinda mlango Fahadi Idrisa aliambulia kudaka hewa, hiyo hapo 3-2, kiendelea kutanua uongozi Land Force. Frank Nchimbi.